Asante sana.
Makofi kwa Protect jamani.
Hapana, ngoja tumalize tu hapa.
Asanteni. Baada ya hapo nadhani tuunganishe na tukio linalofuata, itakuwa tukio la kupiga picha ya pamoja.
Yeah. Hebu mimi nishukuru kwanza.
Naam, kushukuru kwanza kwa mgeni rasmi.
Yeah, nishukuru picha baadaye. Picha ziko nyingi. Kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya serikali ningependa kushukuru Protect, USAID Protect. Kwanza nashukuru kwa kuja huku kwa sababu ili zoezi ilikuwa tulifanye Dodoma. Ilikuwa waje kunikabidhi kule Dodoma, lakini tukaona hapana, sio vizuri wao kuja Dodoma, ni vizuri likabidhiwe hapa hapa tena kwa siku kama hii ya leo muhimu. Na pamoja na kwamba leo kuna siku muhimu ya graduation, lakini tukasema hii nayo ina nafasi yake, yani isimezwe na shughuli ile ya graduation. Kwa hiyo kwanza niwashukuru kwa kuweza kukubali kuja huku kwa ajili ya kukabidhi hivi vifaa. Labda niseme tu kama serikali, wizara na serikali bado tutaendelea kushirikiana na nyinyi na tunatambua mchango wenu mkubwa, sio tu kwa vifaa hivi, lakini kwa vifaa, kwa mchango mkubwa kwa maeneo mengine. Nafahamu kama unavyofahamu tumezungumzia masuala ya mchango wenu kwenye masuala ya WMA, kuna masuala haya ya corridor hizi ambazo ni muhimu sana, na hizi ndio topic ambayo ipo sasa hivi, ambayo naamini huko baadaye haya yote yatapunguza migogoro tuliyokuwa nayo kati ya hifadhi pamoja na wananchi. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa niaba ya serikali napenda sana kuwashukuru kwa vifaa hivi na msaada mwingine ambao umetoa, na tutakuwa tunaendelea kwa kushirikiana na nyinyi.